Anawashukuru sana benki ya NBC kwa ukaribisho huu na kwa utamaduni ambao mmeendelea ya kuwakutanisha wateja wenu pamoja, ambao nao ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnapowakutanisha wananchi katika hafla kama hizi na hususan kwenye mwezi mtukufu kama huu, basi mnaendeleza ile dhana ya kuleta utulivu na amani kwa wananchi hawa. Kila unayemuona hapa amefurahi, na naamini iftari imekuwa nzuri, tumeweza kula, tumefurahi kwa amani, na hilo ndio lengo. Kwa hiyo mbali ya wateja wenu, lakini sisi kwa upande wa serikali na hususan kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tunapata faraja sana kwenu nyinyi, kwa sababu hii kazi haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Wadau kama nyinyi, zaidi ya biashara mnayoifanya, lakini hili mnalolifanya ni adhimu la kuisaidia serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata utulivu, wanafanya shughuli zao za kiuchumi, wanapata fursa kama mnazozitoa nyinyi ambazo umezieleza, kuhifadhi fedha zao na mali zao katika kila namna, kwa sababu mmesema mbagui, na hiyo ndio serikali ya awamu ya sita imeendelea kusema kila mmoja ana fursa kwenye nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo na nyinyi mnalidhihirisha hilo la kutukutanisha pamoja bila kuangalia itikadi zetu za kiimani, na tumekula tunafurahi, ukituona utafikiri ni watoto ambao tumetoka kwenye imani moja. Hongereni sana NBC.
Nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amejalia Ramadhani chungu cha leo, lakini tumejumuika katika mwaliko wako wa iftar. Nichukue nafasi hii kwa kifupi kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mjumbe Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kuwashukuru sana kwa mwaliko wenu, lakini pili, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ameniomba nitoe salamu za pongezi kwenu kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya kwa kushirikiana na serikali ya kutoa huduma za fedha kwa Wanadodoma. Tunafahamu kazi mnayoifanya kwenye masuala ya akiba, tunafahamu kazi mnayoifanya kwenye eneo la mikopo, lakini hususan kwa waumini wa Kiislamu mmeanzisha akaunti mahususi ya La Riba Banking ikusudi Waislamu nao wenye kuepuka masuala ya riba waweze kupata huduma za mikopo na kwa hiyo waweze kujiendeleza.
Hii hafla ya kufuturisha imekuwa ni utamaduni wetu sisi NBC. Mpaka sasa tumeshafanya Zanzibar, hii ni ya pili, na tutafanya Dar es Salaam nyingine. Na huu ni mwaka takriban wa 15 tangu tuanze hafla hizi za kufuturisha, na tunafuturisha waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunafanya hivi kuleta umoja katika kwa wateja wetu na vile vile kwa support ndugu zetu wa Kiislamu katika kutimiza nguzo yao kubwa ya kufunga katika mwezi huu wa Ramadhani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 Machi 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.